Gepo, ndo mwenyekiti wa tawi la Dovya B. Kwa hiyo ninawashukuru sana vijana kujitokeza kwenye mkutano mkuu wa tawi la Dovya, lakini pia ninawashukuru na wajumbe wengine wote kujitokeza kwenye mkutano wa tawi la Dovya B. Kwa kuwa nimepewa nafasi ya kufungua mkutano au mkutano wa tawi, basi na mimi niseme kwamba mkutano umefunguliwa rasmi. Asanteni.
Umoja wa Vijana tunazungumzia jumuiya muhimu ambayo inaangalia vijana wenzao waliokuwa nje ya CCM wanafanya nini. Mwenyekiti wa CCM mwenyekiti wa vijana wa tawi hili pamoja na kaimu katibu Kibabu na kamati ya utekelezaji iliyopo hapa, mnalo jukumu la kuwaangalia vijana hawa waliokuwepo hapa siku ya leo, mwajue wako wapi na wanafanya nini. Ni kitu muhimu sana, ili hawa ndio wakisogeze chama chetu na jumuiya yetu nje kwa vijana wenzao. Lakini watambue kwamba umoja wa vijana unamwangalia kijana anafanya nini, na pia kuona namna gani tutampa fursa kijana ya kuhakikisha anajisimamia mwenyewe katika misingi ya kijamii, ya kiuchumi na kisiasa. Vijana oye! Kwa hiyo hili ni kundi muhimu ambalo Chama cha Mapinduzi inalitambua na wameliwekea kanuni inayojitegemea namna gani itafanya kazi ndani ya CCM na nje ya CCM. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunawapenda vijana, tunawakaribisha vijana muje ndani ya CCM, tushirikiane kwa pamoja kuijenga nchi yetu, kuijenga Chamazi yetu, lakini kulijenga tawi letu la Dovya pamoja na mtaa wetu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na maana tunatamani vijana wote wa Dovya muwe wanachama wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya yake ya vijana. Wale ambao hawana kadi wajiorodheshe kwa katibu. Mwenyekiti, mimi na wewe tuhakikishe wote hawa wana kadi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ili uweze kutambulika vizuri ndani ya CCM, uweze kutambulika vizuri ndani ya jumuiya, usikubali kuwa yena yena. Kwanza utambulike kama mwanachama wa jumuiya, na unapopata kadi yako itunze. Wewe ni wa thamani mno ndani ya jumuiya yetu. Kwa hiyo tunatamani upate kadi ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Vijana oye! Na unapokuwa mwanachama, fanya jambo la msingi na la muhimu la kuhudhuria vikao vya Chama cha Mapinduzi ikiwemo vya jumuiya ya vijana. Kwa siku ya leo nitoe hongera kwa vijana wote walioipa umuhimu siku ya leo na kuja kusikiliza ndani ya tawi kuna nini. Hongereni sana kwa mahudhurio haya. CCM oye! Kazi ya mwanachama wa Umoja wa Vijana ni kuhudhuria mikutano na kutoa maoni yake. Iweje jumuiya yetu iweze kujengeka na iweje tawi letu na chama chetu kiendelee kuwa imara, kiendelee kuwa kinara. Kwa hiyo mimi niwapongeze. Jukumu lenu kwanza kuwa wanachama wa jumuiya, lakini la pili ni kuhudhuria mikutano inayowahusu ya Umoja wa Vijana na ya Chama cha Mapinduzi. Lakini na mnapofika, mnapotakiwa kutoa maoni yenu, muongee bila woga ili kuweza kutoa maoni yenu. Maoni yenu ndiyo silaha katika jumuiya yetu, ndiyo yatakayofanya jumuiya iweze kuwa imara. Kwa hiyo tunakaribisha wakati wowote mnapoitwa kuna kikao, muweze kuchangia hoja za msingi zinazowahusu vijana. Maslahi ya Umoja wa Vijana yatatetewa na watu wote wakiwemo vijana wenyewe. Kwa hiyo mnapofika kwenye vikao muwe huru kuhakikisha mnatoa michango chanya ya kuimarisha jumuiya na chama chetu cha Mapinduzi. Vijana oye!
Kabla sijaongea mambo mengi, Niwatangazie kwamba huu ni mkutano wa vijana wa tawi. Kwa hiyo ndo sisi ambao tuna mamlaka ya kuumiliki na kutawala. Nimeona pale vijana walikuwa bado wanatamani kijana wao aendelee kucheza. Mnamtaka mtaki? Anaitwa nani huyo? Aingie tena. Si ni mkutano wa vijana bwana? Na sisi ndio tuna mamlaka na mkutano wetu. Basi wako wangapi hao? Tunaanza na nani? Na wasikiliza nyie. Haya, Ukawa uko wapi tafadhali? Tunakupa dakika 5. Ukawa uko wapi? Kashaondoka nini? Haya, tafadhali ongea na DJ akuwekee mambo yako tafadhali. Nani mwingine? Huyo tu basi. Huu ni mkutano wenu, mnasema mnachotaka nyie. Sawa eh? Huyo peke yake. Haya. Dovya B tuna vipaji vingi. Tunayo nafasi kubwa ya kulea hivi vipaji. Kazi ya kiongozi wa vijana wa UVCCM wa tawi ni kulea vipaji vya vijana vinavyopatikana kwenye tawi husika. Kwa hiyo tumeshagundua kwamba kuna vipaji vya kutosha. Kwa hiyo na mimi nitafanya jitihada kubwa kuhakikisha nakutana na viongozi wa juu, hasa wabunge, madiwani, tuone namna ya kusaidia vipaji. Vipaji ni ajira, lakini pia vipaji ni burudani kama tulivyoona sisi. Lakini pia mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba vijana wa mtaa huu tunajua kwamba kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi 2025. Kama vijana tuko tayari kumpambania Mama Samia kwa namna yoyote kuhakikisha mama anapata ushindi, anaongoza mitano tena. Na hiyo kazi tumeianza na tutaifanya kwa kujitolea kwa namna yoyote ile. Lakini pia mheshimiwa mgeni rasmi, hawa vijana wanakwama ni kwa sababu kama risala yetu ilivyoongelewa ni kwamba hawana mitaji, wanahitaji wapate mikopo. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nitamfuata mbunge haja atuelekeze namna ya kupata mikopo, haja akutane na vijana hapa tawini, tuunde makundi mbunge akiwepo, alafu atuelekeze namna ya kupata mikopo. Na mikopo kama imetolewa ielekezwe kwa vijana moja kwa moja. Kwa hiyo vijana hawezi kupata maendeleo bila ya kujenga uchumi kupitia kazi za mikono yao. Lakini jambo lingine, mheshimiwa mgeni rasmi, sisi vijana kama vijana wa tawi la Dovya B tuna mambo mengi. Baada ya kumaliza mkutano huu, jambo tutakaloanza nalo, tutaweka kombe la mbuzi wanne kwenye tawi letu. Tutaweka ligi ya mbuzi wangapi? Wanne. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, tutakualika tena, lakini wakati huo tutaomba uambatane na mbunge mwenyewe uje naye. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nimesema hivi, baada ya kumaliza leo, wiki mbili mbele, tutaweka kombe la mbuzi wangapi? Wanne. Na tutamuomba mheshimiwa mwenyekiti wa UWT ambatane na mbunge mwenyewe aone vurugu la vijana wa Dovya B kwamba vijana wako imara. Alafu kupitia mkutano huu, kwa kuwa wako waandishi wa habari, naomba nitoe tamko la vijana wa Dovya B. Ni kwamba vijana wa Dovya B tuna nguvu na uwezo kuzidi viongozi wa vyama vya upinzani. Yaani viongozi wa tawi tunaweza kujisimamia kumzidi hata Tundu Lissu, kumzidi hata Heche. Yaani akija hapa na blow mheshimiwa. Sisi tuna uwezo mkubwa, kwanza kwenye organization, kwenye strategy, kwenye plani, hawawezi wakatuzidia. Sasa sisi ndo saizi yao, yani watuletee Dovya B, sisi tunaweza tukashindana nao Na tukawashinda kwa namna yoyote. Kule Mama Samia wa mwezi waje kwetu sisi washindane na sisi. Hiyo ndio Dovya B, Mheshimiwa mgeni rasmi. Ni kwamba tuko vizuri, tumejipanga, tunaweza. Kama unavyoona tumefanikisha shughuli yetu, ni sisi wenyewe vijana bila kusaidiwa na mtu yeyote yule. Lakini tumewalika watu wote tuweze kusaidiana kwa sababu shughuli ni ya watu wote. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Wakati huo watu wanaendelea, utakaa hapo ulipo chakula kitakufikia. Mimi naomba niwashukuru sana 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 sana. Unasemaje? Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mama Samia safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kutumia muda huu kuwakumbusha umma huu ni kwamba nchi hii ilikombolewa na kijana mmoja anaitwa Julius Nyerere Kambarage. Alikuwa ni kijana ana miaka 32, ndiye aliyekomboa taifa la Tanzania. So mzee wala so nani, vijana ndio waliokomboa taifa la Tanzania. Natumia nafasi kutangazia umma wa Tanzania kwamba kijana ndiye aliyekomboa Tanzania. Ukiona kuna amani ni kijana mmoja alikuwa anaitwa Nyerere, ndiye aliyekomboa Tanzania. Ukiona hakuna udini kwenye nchi yetu ni kijana anaitwa Nyerere. Ukiona hakuna ukabila ni kijana anaitwa Nyerere. Hivyo mheshimiwa, vijana hawa wapewe nafasi na pongezi ya juu na kuheshimiwa sana kwamba kijana mwenzao ndiye aliyekomboa taifa hili la Tanzania, sio mzee. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo vijana tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele. Kijana mwenzetu ndiye aliyekomboa Tanzania hii, asiwepo mtu yote wa kubuguzi vijana. Asanteni. Baada ya kusema hayo, ninafunga mkutano, lakini pia tufate utaratibu wa kupata chakula. Naomba ninyanyue mgeni rasmi pamoja na wageni wote alioambatana nao, twende sehemu maalum kwa ajili ya kupata chakula.